Namna ya sifa ya vitu vinavyozama au kuelea tuje tutambue hapa, sawa? Ndio. Kwa hiyo hapa tutakuwa tunajaribisha kitu kimoja kimoja. Sasa tutakuwa tunaimba, mimi naingiza kitu kinachoweza kuelea, maanake lazima tungamo yake iwe ndogo. Lakini kile kitu kinachoweza kuzama lazima tungamo yake iwe kubwa. Kwa mfano, nikichukua huu mpira nikiuweka hapa, huu mpira umezama au umeelea? Kwa nini mpira unaelea? Kwa nini mpira unaelea? Wewe sasa tamu wewe somo la sayansi tamu. Wewe sasa tamu wewe somo la sayansi tamu. Wewe kutambua. Wewe kutambua. Twende hapo. Kwa nini jani linaelea? Kwa nini jani linaelea? Njoo angalie. Kwa nini jani linaelea? Kwa nini jani linaelea? Kwa nini jiwe linazama? Kwa nini jiwe linazama? Wewe darasa saba tamu, somo la sayansi tamu. Wewe darasa saba tamu, somo la sayansi tamu. Kwa nini mti unaelea? Kwa nini mti unaelea? Wewe darasa saba tamu, somo la sayansi tamu. Pigia makofi maana anaimbisha hapa. Darasa la saba tamu, somo la sayansi tamu. Mnyanyuse. Kwa nini hela inaelea? Kwa nini hela inaelea? Kwa nini hela inaelea? Haya, sasa Imani ndo atatuimbisha na kujaribishia vitu kimoja kimoja. Nyie mtakuwa mnaangalia.